Muungano wa Tanzania. Asanteni sana Mheshimiwa Exaudi Kigahe, mbunge wa jimbo la Mufindi, naibu waziri wa viwanda na biashara, katibu mkuu katika Wizara ya Viwanda na Biashara, kaimu mkuu wa mkoa, naibu katibu mkuu, viongozi wote mlioko hapa na watumishi. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu ambaye amefanikisha lile ambalo mwanadamu huwa anapanga, kwa sababu ni kazi ya mwanadamu kupanga, lakini Mungu ndio anayefanikisha. Lakini tunakupa pole kabisa ya safari pamoja na msafara wako, na tunamshukuru pia Mungu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, ambaye jina langu limetajwa ni Lucy Boniface Shee. Ninasimama pia nikiwakilisha Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Comrade Martha Moses Mlata, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Lakini nimefuatana na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, ambaye mimi na yeye tumepata bahati ya kushiriki tukio hili muhimu. Kumbe nitoe shukrani pia kwa kualikwa Chama cha Mapinduzi kuja kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimewasiliana na mwenyekiti nikamwambia kuna tukio hili na chama kimealikwa. Kwa hiyo naibu waziri, mwenyekiti amekupa salamu nyingi sana, lakini amewasalimu na nyie wote, anasema anatambua uwepo wenu na wanakaribisha Singida kwa sababu Singida ni njema, Singida ni ya kijani kijani kabisa. Tupige makofi kwa Singida. Lakini pia amesema nikuambie kwamba utekelezaji wa ilani ndani ya mkoa wa Singida umefanyika kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na uongozi mahiri kabisa wa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Huu ni mwaka wa 2025, tunakamilisha miaka 5 tukiwa hatuna deni ndani ya mkoa wa Singida katika utekelezaji wa ilani. Mambo yote yaliyoainishwa kwenye utekelezaji wa ilani yamefanyika kikamilifu, na kama kuna yaliyobaki machache ni ya kumalizia na mwaka huu. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye tukio kubwa la kihistoria la uchaguzi mwaka huu, tunakwenda kufanya uchaguzi tukiwa kifua mbele, tukijua kwamba ilani imetekelezwa kwa kiwango kikubwa sana. Makofi kwa Mama Samia. Amesema nikwambie, utakaporudi Dodoma utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunazo shukrani za dhati kwake kwa namna ambavyo ameleta fedha nyingi ndani ya mkoa wa Singida kwa ajili ya kutekeleza miradi yote ambayo ilikusudiwa kutekelezwa. Lakini bado mkoa wa Singida tuna mambo mengi ambayo tunajua yataingia kwenye ilani ijayo. Lakini ili hayo mambo tunayokusudia yatekelezwe, tunamhitaji Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuwepo madarakani. Tunawahitaji wabunge wetu waendelee kuwepo madarakani, akiwepo Mheshimiwa Exaudi kule Mufindi. Nadhani wataona heshima hii rais aliyokupa ili waweze kukupa nafasi uendelee kutekeleza, kushirikiana na rais wetu, kushirikiana na mawaziri, kushirikiana na wabunge wengine kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi. Leo tumekuja kwa ajili ya michezo, na mimi sina shaka wana Singida ni wana michezo. Dodoma mkae mkao mzuri, kwa sababu Singida hata kama mnaona kama vile ni wachache wachache, lakini leo watabaki na ushindi nyumbani. Watabaki na ushindi nyumbani na waahidi hilo. Singida mpo? Singida eti mmeogopa? Singida mpo vizuri? Na mimi niko hapa kushuhudia basi kikombe kama kipo kikombe basi kikibaki nyumbani.